Mpaka Uswahilini au ni kwenye kazi tunaitoa? Na kama anakuja nayo kwenye kazi alikuwa akilihifadhi kwenye nini haswa?
Yaani ile alikuwa anatumia wakati akiambiwa anaenda kazini. Na kuna siku moja alishaulizwa na mtu mmoja, aliambia hivi, Pembe lungu lako liko wapi? Yeye akamjibu yule mtoto, kwani baba yako akiwa anashinda nyumbani kwake au analala nyumbani kwake atakuwa anavaa maoverall yale ya kazini kwake? Basi alimjibu tu hivyo. Ina maana kwamba akiwa kawaida, yani ni mtu fulani wewe huwezi kumjua huyu kama ni Pembe, lakini anapokuwa kwenye kazi basi ndo anapobeba mzigo wake, lungu lake anaweka kwenye begi lake, wakati wa kazi ndo analichomoa anaendelea na kazi.
Tukumbushe kitu mama Nyamayao, kipindi ambapo mpo wote Kaole na michezo ndio inatanda inapamba moto, ni kitu gani unakumbuka likifanya Pembe ambacho wewe binafsi kilikufurahisha kwenye michezo yenu?
Yaani Pembe, kuna mwaka mmoja enzi hizo na marehemu Kanumba, kulikuwa movie ya kwanza kabisa ya Kanumba tulianza kucheza naye kule Mtitu Game, ilikuwa inaitwa Aviliki. Tulicheza mimi, Muhogo Mchungu, Pembe, Kipemba, Bista. Hiyo tamthili, hiyo movie nikawa mimi mke wake na Pembe. Sasa wakati alichoni nachomkumbukaga, wakati mimi nimefika kwenye nyumba kaenda kunitambulisha kama mkewe. Jamani huyu, yani ile sijatambulishwa chochote. Mimi nikawa naongea, yani naongea. Yani aliongea neno moja, aliuliza, hivi wewe mwanamke gani umefika leo leo huna ugeni? Basi lile neno huna ugeni mpaka leo nakumbukaga kwamba ni mwanamke, yani umechachuka, yani umefika sehemu hata mtu kukutambulisha huyu nani huyu nani. Yani anaweza, he, mwanamke gani hata sijakutambulisha huna ugeni. Yani ni mtu fulani alikuwa na vineno fulani hivi ambavyo ukikaa lazima ukumbuke vingi vingi tu, lakini vingine anakuwa anasahau. Ni mtu fulani ana vineno vya kufyatua fyatua. Ni comedy ambaye alikuwa amejipanga sana.